Nilianza tangia nikiwa na umri wa miaka 8, mamangu alitoka akaniachia wadogo zangu. Time ya chakula cha mchana ilivyofika, ikabidi niwatengenezee wadogo zangu chakula. Nikafanikisha kutengeneza kile chakula, na mama alivyorudi akasema, chakula hichi ulichotengeneza ni kitamu, umejitahidi. Mimi naitwa Liberatus Gaspar Njau, mimi ni mpishi. Tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kazi ya kupika pika. Nilikuja kuipenda na ndio kazi ambayo nimesimama naye katika msimamo wa maisha yangu kwa sasa. Hata nilipokuwa nasoma, kuna mzee mmoja alikuwa anakaa Mombasa, alikuwa anaitwa Mzee Ramadhani ambaye sasa hivi ni marehemu. Alinifundisha na alikuwa ananifundishia kwenye chuo ambacho kiko Moshi Ushirika. Yule mzee alivyofariki, nafikiri ndio nikapata safari ya kuja Dar. Nikaja nikashukia kwa mtu, nikawa nafanya hiyo shughuli. Mwisho wa siku nikaona bora nijiajiri mwenyewe, naifanya mpaka sasa. Chakula ambacho napikaga sana na ndio kinanifanya napata riziki kidogo ya maisha ya watoto wangu, na choma mbuzi sana sana, naalikwa nyumbani kwa watu. Matumaini nilionayo kwa maisha yangu ya mbele ni natafuta sehemu nzuri ambayo naweza kupika chakula nikapata wateja ambayo wakanipa hamasa, yani nikipika chakula kinatoka, ambayo siuzi kwa kusuasua. Tuseme mfano wateja, ningepata wateja wengi, ningepata sehemu maalum ya kudumu ya kupikia, ningefurahi sana.